Hizi ni kodi za mtaa ndani ya ROPAI Online TV na Jitu la Mtumba Micho.
Yes, it's another beautiful day of course. Kodi za mtaa hii hapa Jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Tuko mitaa ya Hugos hapa. Mkono wa kushoto kuku na makuku kuku mengi ya kwenda nini. Sasa kodi za mtaa bwana, huwa anakuwa na challenge zangu. Lakini niko na mwanangu huyu hapa, atasema yeye ni nani, alafu nyama anakuwa ni mwingi ni aje.
Nataka hivi na chinja kuku hapo maeneo ya August.
Okay, hawa kuku ni wanakuwa ni wa kienyeji au wa kisasa?
Ah, kienyeji kabisa hapa papa.
Okay, na bei ya kuku moja ni shilingi ngapi?
Kuanzia 15,000 kuendelea mpaka 30.
Okay, naona hapo unatoa mautumbo nini nini kwenye kuku, kila kitu kinakuwa na naniliu kinauzwa
Yaani hapa kitu ambacho hakina soko ni manyoya tu.
manyoya peke yake.
Eh.
Okay, huu utumbo kwa mfano mtu sasa hivi yupo anataka utumbo aje kununua utumbo, utumbo huwa mnauzaje hapa?
Tupo tunauza kuanzia 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Ehe. Okay, na huwa mnauza kwa kilo au inakuwaje?
Ah, tunauza kwa kupima kwa macho tu.
Kupima kwa macho.
Eh, kwa mfuko yani.
Sasa mwanangu huyo si wewe huwezi ona labda unaweza ukampunja mtu ukamuongeza au ina hasara hiyo?
Ah, tunapunguza kiasi, haina hasara hizo.
Okay, na bei ya kuku mmoja ni shilingi ngapi?
Kuku mmoja anaanzia 15,000, 20,000, 10,000.
Kwa nini 15,000 na 20,000? Ni wanakuwa wanazidiana kilo au inakuwaje?
Eh, anauza kupitia uzito yani.
Uzito. Ah, unampima kwa mkono hivi.
Eh, uhakika.
Sasa mikono haiwezi kukosea.
Hawezi kosea maana utakuwa unajua namna ulivyonunua. Unaelewa?
Okay, basi mwambie mpenzi mtazamaji wa ROPAI Online TV sasa hivi pale ambaye anakutizama live kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama ROPAI Online TV.
Eh.
Mwambie neno moja, yuko Moshi Kilimanjaro afu ajui sehemu gani ambayo anaweza kuja na kujipatia kuku wazuri kabisa. Huku naangalia kamera pale.
Eh, mwambia tunawakaribisha sana hawa maeneo ya Ugos.
Aha.
Kuku wa kienyeji wanapatikana, firigisi, maini, mayai pia yapo.
Ah, okay. Ah, kumbe na mayai pia mnauza eh?
Eh, yale pale mbele.
Ah, kwa pale mbele tutaenda. Sasa sikia. Nisema kodi za mtaa na kuwa na swali langu dogo na kuuliza alafu unanijibu, si ndio?
Eh, uhakika.
Mimi nataka nijue kitu kimoja mzee wangu. Wewe ushamaliza shule?
Eh, uhakika.
Tayari kwa ushamaliza kusoma, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo mwanangu wewe kama umemaliza shule, unaweza kuendesha ndege hapo ulipo.
Hapana.
Poa, kodi za mtaa bado niko mitaa ya Ugozi hapa, niko na wanangu kibao. Kodi za mtaa, mitaa inaongea, au sio bwana? Ni ROPAI Online TV. Kama bado hujasubscribe, ingia pale YouTube, andika ROPAI Online TV, uwe wa kwanza kupata notification, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment. Bwana, kodi za mtaa huwa inakuja kila siku ya Jumatano, alafu Jitu la Mtumba, Mtumba Nation wanazunguka mitaa yangu. Leo niko mitaa ya Hugozi hapa, kwa pembeni kidogo kuna biashara fulani ya kuku hivi inafanyika. Niko na mwanangu hapa, ataniambia ni nani na kwenye hii ofisi yeye anahusika na nini. Mwanangu ni aje kwanza?
Ngoja si hapo.
Unyama ni mwingi sana.
Unyama umejaa.
Show zinaenda kibabe.
Kibabe tunaforce.
Bwana, kwanza hii haya maeneo unafahamika kama nani brother?
Hii ama eneo nafahamika kama Mzalendo.
Mzalendo. Bwana, hilo jina la Mzalendo limekujaje kwanza mpaka ukaitwa Mzalendo?
Mzalendo. Hilo jina la Mzalendo kwanza limepatikana sababu nakubali nchi yangu kwanza, alafu najikubali mimi mwenyewe.
Kubali nchi yako. Ah, nakubali sana mzee wangu. Sasa wewe hapa unafanya kazi kama nani kwenye hii ofisi?
Hapa mimi nafanya kazi kama vile kijana nimeajiriwa na nanyoa kuku hapa.
Okay. Kwa siku labda kuku wengi sana wangapi mmenyoa? Yaani kwa siku ndo mauzo yamekuwa mazuri sana.
Hapa mauzo akichanganya mpaka mbao na kuendelea 20 na kuendelea na kadhalika.
20, unajua ulivyosema mbao, mtazamaji wetu wa ROPAI Online TV haelewi maana mbao. 20 ndo maana mbao.
20 na kuendelea ndo maana
Okay, kumbe mbao ni 20. Mitaa ya Soweto mtu akisema mbao ni 20. Kwa hiyo ishi nayo chukua. Sasa sikiliza. Mimi nataka nijue kitu kimoja mzee wangu. Kwa mfano labda siku biashara tena imekuwa mbaya.
Siku kama imekuwa mbaya ndio hivyo, kuna siku kama Jumatatu hatuuzi, tunauza kuku 10, 15.
Kwa nini Jumatatu muuzi?
Jumatatu sasa si weekend imeshaisha, watu wengi wako zao makazini, hawataki tena kula kuku, wamekula kuku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hawali kuku.
Shaisha. Ah. Okay. Okay, nimekuelewa. Okay, kwa hiyo weekend ndo season ambayo mnauza sana kuku hapa.
Wakina watu weekend ndo tunauza kuku.
Kwa hiyo wanangu kila siku huwa mnaombea hii weekend ifike mpige zenu mishe nyingi.
Ifike weekend tuenjoy.
Bwana, wadada wazuri akija hapa mtoi kuku bure bwana, hajawahi kutokea wadada mkali kashuka nini bwana, mimi sina 10,000 bwana na 5,000 hapa.
Haiwezi, maana si hatuuzi kuku, sisi tunanyonyoa, wanauza ni wapo mbele.
Inakuwaje? Ah, ndugu yako usinifiche. Ah, nyinyi mnanyonyoa tu. Ah, okay.
Kuna bi mkubwa hapo mbele ndo anauza.
Hapa kusikia kodi za mtaa kutokea Ropai Online TV bwana, tuna challenge yetu huwa napita nao jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Mimi nataka nijue kitu kimoja mwanangu. Umemaliza shule kwanza mwanangu?
Nimemaliza.
Ushamaliza kusoma tayari, si ndio?
Shamaliza.
Ushamaliza kusoma. Wewe mwanangu, mimi leo nikupa boti ya Bakhresa ile pale baharini.
Shamaliza.
Boti hapo wewe naoza iendeshe unaweza vizuri.
Sikuingia maskuli tu hapo kuja kwenye.
Bwana nakubali sana kodi za mtaa, mitaa imeongea, mitaa imetika, Ropai Online TV. Bado hujachelewa, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi ingia pale YouTube andika Ropai Online TV, unyama unakuwa ni mwingi sana. Usisahau kucomment, kushare, kulike, sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Bado niko mitaa ya Soweto, mitaa ya Ugozi huku hapa napouza kuku, tutapiga mastori mob kule mbele. Nasikia kuna mayai fulani ya kuuzwa na mimi lazima. Mitaa imeitika, mitaa imenilea na mitaa imeilea Ropai Online TV. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, mtu wa watu. Niko na wanangu wa Ugozi hapa sehemu fulani ambapo anauza makuku huko nyuma unavyoona. Sasa niko na ndugu yangu mwingine huyu bwana, kitengo chake ni cha mayai tu. Sasa nitaendelea kupiga naye story. Wewe ndugu yangu ni aje bwana?
Swali vipi?
Unyama ni mwingi sana.
Kama kawa
Unafahamika kama Blaza nani ndugu yangu?
Mohamed au Mudi.
Mohamed au Mudi?
Eh,
Sasa Mudi, mimi nataka nijue kwanza. Kuna neno moja ambalo nimezisikia hapa alafu sielewi maana yake.
mm.
Zaga maana yake ni nini?
Zaga.
Bwana leta zaga hiyo.
Zaga ni kama yani ni kitu tu kwamba ni muundo fulani wa jina ambao watu wamezoea.
Ndio huwa mnaotumia sana hapa.
Eh,
Bwana, mimi nataka nijue kwa siku wewe bwana, biashara nzuri kabisa. Tray ngapi za mayai huwa unauza?
hauwezi jua kwa sababu siku hazitabiriki.
Okay?
Kuna siku utauza zaidi ya jana, kuna siku utakao utauza tray.
Mimi nataka nijue yani siku wewe ambayo utaichukulia kama vile bwana bwana leo biashara nzuri leo.
Unaweza ukauza hata tray 10, tray 8 nini.
Au sio?
Eh,
Na kwa siku ambayo biashara sio nzuri sana, tray ngapi huwa mnauza?
kwa siku biashara kama sio nzuri unaweza ukaishia hata mbili. Kwa hiyo haitabiriki
Mbili. Okay, na haya mayai ni ya kizungu au ya kienyeji?
kienyeji.
Ni ya kienyeji haya.
Eh,
Okay, wewe unazungumziaje biashara tangia uanze kuifanya mpaka leo hii? Unaona ina impact yote katika maisha yako? Imekusogeza sehemu ambapo ulipokuwa haujafika?
kwa kifupi, kwa sababu ni unajua biashara ikiwa inakupatia baadhi ya mahitaji muhimu huwezi acha.
Yes, ni kweli.
Eh, kwa sababu mtu unajikimu mahitaji, unakula, unavaa, malazi nini, maisha mengine yanaendelea.
Okay. Okay, unamwambia nini kijana ambaye anatufuatilia live kupitia Ropai Online TV time hii pale kwenye YouTube channel yake? Kijana ambaye labda amemaliza zake school, amemaliza zake shule nini, ana degree yake yuko nyumbani lakini bado hajapata mchongo wa kufanya na analalamika hakuna kazi, hataki kujihangaisha na vijana wengine, kujichanganya kitaa, kujua mission zipi.
Sasa hivi huwezi ukasoma ambao ukisoma yani kitu yani elimu sasa hivi huwezi soma ambao ukishasoma ukishamaliza ambao utapata ajira. Mtu unaweza ukasoma ukamaliza na ukitoka hapo usifuatilie hata ulichokisomea, kwanza unaingia kwanza kupambana kusudi hata ukija ukianza kufuatilia, lakini bado na maisha mengine pembeni yanaendelea kuliko ukakusubiria ajira moja kwa moja serikalini.
Okay, sasa mwanangu, okay. Sasa mwanangu, hii hapa ni kodi za mtaa bwana. Mimi jitu la Mtumba huwa napita na challenge yangu ni kodi za mtaa. Challenge yangu hii ya leo bwana, nakuweza kitu kimoja tu. Mwanangu, ushamaliza shule tayari, si ndio?
Mimi sijasoma mpaka mwisho. Mimi nimeishia form 1.
Wewe unasoma mpaka hivi kwa mtu akisema amesoma mpaka mwisho ndio inakuwaje? Ni mtu alisoma mpaka mwisho.
Yaani kibongo bongo kusoma mpaka mwisho ni kwamba mtu ametoboa kwa mfano form 5 6 au chuo hapo hivi ndo kidogo ndo umeenda hatua za mwisho.
Soma mpaka mwisho ndio inakuwaje? Kwa mtu labda akipiga mpaka cha 4 pale.
Si wengi ambao tumepiga mpaka la saba, tukimwambia mtu anaona kama vile hamna kitu.
Hamna, lakini simeenda shule mwanangu, umesoma mwanangu, unajua kuandika yeye mahesabu hapo, najua unyama mwingi mzee.
Umeenda ndio uhakika ndio, lakini sasa ndo hivyo, yaani watu ndo wamekalili hivyo kwamba ukienda kwamba ukiisha la saba na mtu alioisha form 4 au nini mko ngazi tofauti, lakini unakuta maarifa ni yale yale.
Haina noma mwanangu, challenge yangu wewe umeiweza. Sasa angalia kamera pale mwambie mtazamaji anatufuatilia live kupitia YouTube channel ya Ropai Online TV sasa hivi aje mitaa yako, taja ofisi yako inapatikana wapi, aje jipatie mazaga hayo mayai nini nini.
Hapa hivi panaitwa Ugozi Garden.
Okay?
Ukija hapa hivi unaangalia kwa mfano kama unaingia Ugozi Garden barabara Moshi Arusha upande wa pili. Na kuna vibanda vya kuku hapa hivi ndio inapatikana kila kitu, mazaga yote ya kuku yanapatikana.
Au sio? Na mtu akija hapa, jina la kwanza wakumbushe tena jina lako. Jina la kwanza ni nani? Mtu akija hapa kutia magutu bwana.
Jina ambalo sio gumu ni Mudi, maana ukisema Mohamed wengine hawezi jua, ila Mudi.
Mudi. Okay, bana ukifika mitaa ya Ugozi hapa mkono kushoto utaona kabisa kuna banda ile hapa lina mayai kibao. Wewe ulizia Muhammad au Mudi au Mo, utampata hapa Momo mwenyewe.
Mo bado sijafika.
Bado ni Mudi.
Ah, bado ni Mudi.
Eh, bado ni Mudi.
Mbona Mudi na tofauti?
Eh, ni tofauti.
Hizi ni kodi za mtaa ndani ya Ropai Online TV na jitu la mtumba Micho
Bang.